Mtazamaji, Rais William Ruto ameagiza vyuo vikuu vya umma kushusha karo ya shule na kutoa barua mpya kwa wanafunzi wanaopanga kujiunga na taasisi hizo za elimu ya juu. Haya yanajiri huku wafanyakazi wa vyuo vikuu wakitishia kuandamana kutokana na kuchelewa kwa mishahara yao. Mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge anatujuza mengi zaidi.
Rais alitoa agizo hilo kwa vyuo vikuu vya umma alipozuru miradi ya serikali katika kaunti ya Kisii, akiutaka uongozi wa vyuo hivyo kutoa barua upya kwa wanafunzi wanaojiunga na taasisi hizo za juu kwa mwaka wa kwanza.
I have given directions this morning that universities issue new letters telling parents how much they are supposed to pay, not telling parents how much the cost of the course is.
Semi hizo zinajiri wiki chache baada ya Wizara ya Elimu kutupilia mbali mwongozo wa karo uliotolewa na vyuo vikuu kwa wanafunzi hao. Ruto alieleza kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 37 kwa mradi wa elimu ya juu kuwafaidi wazazi wasiokuwa na uwezo wa kulipa karo.
Solidarity forever.
Wakati huo huo, huenda shughuli za wanafunzi wa mwaka wa kwanza kujiunga na vyuo vikuu vya umma zikatatizika iwapo wafanyikazi wa vyuo hivyo wataandamana kama walivyoashiria. Umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu UASU umetoa notisi ya siku 7 posho imecheleweshwa.
That enough is enough. And we are saying a resounding no to delayed payment of salaries in our public universities.
UASU inasema kucheleweshwa huko kunasababisha wanachama kukosa kulipa madeni yanayowakodolea macho. Aidha, wamelalamika kuhusu mchakato mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu uliotolewa na serikali hivi majuzi.
I want to tell you there will be no university education in this country if the government does not want to be serious. They came up with a funding model that we don't know where it emanated from. When the Presidential Working Party tabled their first recommendation to the president, they recommended that DUC be increased or be paid at 80%. A month later, they came up with a cake funding model.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.